Sana tukaweze kujua mawili hadi matatu kuhusu Muumba. Katika imani ya wote walio hai, wana uhakika ya kwamba kuna Muumba ambaye ndiye Mungu aliyeviumba vyote. Na kwa hivyo katika ulimwengu huu, imani kwa wote, mrefu kwa mfupi, mnene na kwa mkonda, imani ni kwamba iko Muumba. Je, wakubaliana na haya? Na kama iko Muumba, unajua kuna mtu mweusi na kuna mtu mweupe. Hawa wote waliumbwa na mtu mmoja ama waliumbwa na watu tofauti? Ni kwa sababu ya yale ambayo watu wengi wanayapitia kila kunako kucha. Ukiangalia katika video zangu utaona mambo tofauti ya kukushangaza mno. Mungu akaumba mweusi na akaumba mweupe. Katika jengo hilo linaachilia dhahabu tupu. Mungu ndiye muumba katika vyote. Simulizi katika Biblia ya Mkristo nasema Mungu alipoumba dunia aliumba kwa mapenzi yake, na akaweka mito minne, lakini mto mmoja akaufurisha mambo yanatajwa kama dhahabu. Na kwa hivyo ukiangalia boma hili limefurika dhahabu. Wakati boma hili linafurika dhahabu, utaangalia uone wengine jinsi ambavyo maisha yao yalivyo. Kama hao wanaongelea dhahabu, nataka uwaone hawa katika kuishi kwao, wengine wakitembelea mambo makubwa makubwa. Dunia ina mambo mengi, wengine wakifurahia kuishi kwa manyumba ya dhahabu. Angalia huyu ndugu au huyu kaka, ulinganishe maisha yale tumeyapita hapo mwanzo, uangalie kuishi kwake, na yeye tu anasema kuna Muumba. Nauliza na unisaidie kwako kweli, wakati huyu anapokaa mahali hapa, nataka unilinganishie maisha hayo na maisha haya, niambie kwa uhakika kama kweli huyu atahisi kana kwamba Mungu akamuumba. Ni kitu gani kinaendelea katika dunia hii? Wengine wanafurahia matunda ya kuishi vizuri. Angalia huyu mpaka maji anayoyatumia. Nataka tusaidiane na wewe pasipo kujua, lakini kuchambua. Huyu ni jamii yao ilikosa kumfikia Mungu. Jamii kama hii ikafanikiwa kumfikia Mungu. Nataka unisaidie ili tukajue maana hii jamii walizembea kumfikia Mungu, lakini jamii hii ikafaulu kumfikia Mungu. Au ni kitu gani kinaendelea? Ama Muumba ni kipendeleo? Huyu anaishi msituni nyakati zote, hana makao yeyote, hata kana kwamba ni ya matope. Yeye anaishi kwa kukula nyama wa mwitu, na tukijua sana kama wale wanaitwa tumbili. Tumbili tutawaita nyani kwa lugha nzuri ya kueleweka. Asiye na nguvu hana chake, na asiye na chake hana kimoyo au roho. Ukitafakari utaangalia Tizama video hiyo, niruhusu tukajiulize mimi na wewe, maisha kama haya, watu hawa wanafikiriaje katika kuishi kwao wanapokutana na watu kama hawa ambao wanaishi kwa nyumba ya aina hii? Nataka tusaidiane na wewe, angalia makao hayo na uangalie haya, niambie kana kwamba wote wako dunia moja, lakini swali ni je, nini kinaendelea katika ulimwengu? Na ulimwengu tunajua una Mungu mmoja, vilevile tunajua ulimwengu una setani mmoja. Mabambe hawa wawili, setani na Mungu, waliweza kuwa katika umoja katika utenda kazi, lakini Lusifa akajifanya mjeuri, na hapo ndipo waliweza kufarakana. Lusifa ndiye setani akasukumwa duniani. Huenda ikawa ndiye anakalia maisha ya wengine kama hawa, au ni kitu gani kinaendelea kwa hawa? Maana wengine wanatembea na mambo makubwa makubwa, hawajui umasikini ni nini, nao wengine hawajui utajiri ni nini. Ni nani angetamani kuzaliwa kaishi maisha kama haya ya ulala hoi? Ni nani nauliza angetamani kuwa anaishi maisha kama haya? Tunapofikiriana na kuwazana, ni vizuri aliye na mali ajue si kwa nguvu zake, na yule anaishi maisha kama haya tusikamlaumu tukisema usomi alikataa, na tusimlaumu tukisema watu wao waliweza kukula mali wakamalizia kizazi. Ningetamani tufikiriane kama madugu, tukijua dunia sote ni kwa muda. Jambo la kushangaza, mwenye mali na asiye na mali wote watalazwa makaburini. Lakini maisha tunayoyaishi ni tofauti pakubwa zaidi. Mahali panafanya tujue wenye mali hawajajipea, na wenye mali sio wao wanajirisha, ni Mungu anawarisha. Ni kwa sababu utaishi nyumba kama hii na ni vizuri sana, lakini wote, andiko lasema la Kimkristo, watalazwa kaburini, na hakuna wa kukataliwa na kaburi siku ya kaburi ikiwadia. Cha kunishangaza, watu wanaoishi katika jengo kama hili kweli wamebarikiwa na wamebahatika, lakini wale wanaoishi kwa mazingira kama haya, ninakuja kujua ya kwamba wote wanatumia hewa moja. Hakuna mtu aliye na hewa yake ya kununua wala ya kujiwekea. Wale wanaoishi katika nyumba za dhahabu na kadhalika, hewa wanayotumia ni ile inatumiwa na hawa. Na kwa kweli hata mwanga wa jua wanaotumia ni sawa na ule unatumika mahali unapotizama. Hapo ndipo tunakuja kujua dunia ina mwenyewe, na tunakiri ya kwamba dunia ni ya Mungu kwa sababu ya matendo haya. Aliye na mali asikafikiri mali inaweza fanya akose kujua kuna Mungu, na yule ambaye anapitia maisha kama haya asikose kujua kuna Mungu. Wale wanaoishi maisha kama haya wakati mwingine hukuwa na manunguniko sio haba, wasijue hewa wanayopumulia ni ya Mungu, Mungu anawafikiri. Na Lile jua wanaota ama linawamulikia, hakuna pesa wanayotumia ili wamulikiwe na jua. La kushangaza muno, katika siku nzima masaa 24, ya mchana 12 na ya usiku 12. Maskini hana masaa yake ya kando, wala tajiri hana masaa yake ya kando. Masaa yote walipewa sababa, tajiri na masikini. Cha kushangaza muno, tajiri hakuli chakula cha mawe au dhahabu. Yeye anakila kile kichakula maskini anakula cha nyama au kile kinakuzwa toka kwa udongo, kama vile Biblia inavyosema ya Mkristo. Mungu akaweka miche ya aina yote, kitabu cha Mwanzo. Na tusome na wewe kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 14, kaweze kuona kuna utofauti gani kati ya tajiri na masikini. Ningetamani tusaidiane na wewe kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia ya Mkristo 14:19 mstari. Akambariki akasema, Abrahamu na ambarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Nataka usikirie hapo, msikizaji na mtazamaji, ujue ya kwamba masikini ni wa Mungu na tajiri ni wa Mungu. Na ningejiuliza ni nani wa kukataliwa na ni nani wa kukubalika? Kunaye aliyejiumba ama wote waliumbwa na Mungu? Maisha yamekuwa na changamoto nyingi kwa wengine na kwa wengine imekuwa ni bahati. Katika kitabu cha Biblia ya Mkristo, Mwanzo mlango wa pili, Mwanzo mlango wa pili, na katika ule mstari wa 8 na wa 9 nitasoma. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Hapo nataka tujue sisi wote, Mungu akatufanya mkubwa kwa mdogo, mrefu kwa mfupi, tajiri kwa masikini. Mungu akamweka huyu mtu hapa duniani, mwenye mali na mulala hoi, mwenye ajira na mkosa ajira. Biblia ya Mkristo inasema wazi katika rango la pili katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 8. Andiko linasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni. Ndivyo andiko linasema, na akaweza kumuweka mtu huko ndani. Na ukiangalia huyo mtu awe akibubujika ama akiburudika na yale yote Mungu alimwekea pale. Ndio sababu unaona hawa wanachokitumia chombo kirefu kirefu, sio ndege yani inayotembea. Walikosa kununua ama wakapewa, wakakataa, wakatembea katika unavyoona wanatembea. Ukiangalia usafiri wao, wanasafiri hivyo kutokana na ufukara, umaskini, uchachore na ulala hoi. Hiyo ndiyo njia yao ya usafiri. Wengine wakisema mahali wanapitia huwa na nyoka wenye sumu, mtu asipitapite pale kupitia kukanyaga ardhi. Na hawa ukiwaona hata viatu kwao ni hadithi. Sehemu wanayopitia imefurika nyoka wenye sumu.
8. Ni nani aliyewaumba wengine wananyanyuka na kuweza kutamba katika hiyo design? Dunia Mungu hakuiumba ikiwa watu wote ni sababa. Wale wakitembelea miti mirefu wasiumwe na nyoka. Naye huyu boss tumutaka kumuita Buda, yeye na raha zake barabarani. Wengi wanajua huyu mnyama yeye ni wa maziwa, lakini huyu boss anamtumia katika usafiri. Angalia dunia, Mungu hakuitosanisa. Wewe uliye na maisha ya chini usipige kelele, ukubali kumgoja Muumba wako. Na wewe umebahatika na kupata mali mingi, uwe mpole, dunia ni maachanio. Imo wengi wametutangulia wakiwa na zaidi ya mali hizi, lakini bahati mbaya ya kuaga ikawafikia. Hapa ningetamani kumnenea yule ambaye maisha yake ni ya kichini, asikasahau hewa anayotumia halipishwi na yeyote, na mwanga wa mchana anaotumia hakuna mtu mwenye kumdai kama kodi. Na nitamwambia mwenye kuishi maisha ya chini asijidhalau. Nitamkumbusha nimwambie hata usingizi wake hakuna mtu anamdai kodi yeyote. Tajiri anapata masaa ya kulala kama maskini anavyopata masaa. Mungu mambo mengi aliweza kuyatosanisha. Hakuna tajiri mwenye macho matatu au manne ndiposa aweze kutafuta. Na vile vile masikini macho yake ni yale yale yanayoambatana na tajiri. Huyu akitumia maisha desaini hii, mwingine hapa na yeye amepanda zaidi. Nataka uone maisha yake. Huyu akilia hiki na mwingine analia kile. Nitasoma Biblia nitaongea juu ya Biblia ya Mkristo, tuone vile Mungu alivyovifanya vitu vingine. Hakuna kitu kiliweza kutosana na kingine. Kila kitu Mungu aliweza kukiweka sawia na alivyoona ni sababa. Mambo ya Mungu hayawezi chunguzika. Mambo ya Mungu ni ya kiajabu, maana yeye ndiye muumba. Akamuumba mweusi, akamuumba mweupe. Hii yote hakuna la kukataliwa, kwa sababu muumba alifanya kama alivyoona ni sawasawa. Mwingine akawa mrefu, mwingine akawa mfupi. Mambo haya yote muumba akaona yote ni sababa. Na kwa sababu ya kuendelea na video zetu, nataka uone mambo yote Mungu aliyaweka kwa sababu yeye ndiyo muumba. Na kama ni muumba alifanya kama vile alivyoona uumba wake ulivyo. Andiko lasema hivi, anajua kuna maskini. Mithali mlango wa 14 mstari wa 31. Mithali 14:31. Amuoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu. Hii yote Mungu anajua kuna masikini, na kwa sababu muda hawezi niruhusu kuweza kufikia andiko ambalo naweza tamani sana nikuletee kuhusu tajiri na Lazaro. Andiko inatufunza tusiweze kumlaumu mnyonge wala muhitaji, maana tunapomhukumu au kumfinyilia tunamkosoa aliyefanya vyote. Na kama vile hatuwezi ingilia mambo ya mwanga, Vile vile hatufai kuingilia maneno ya Mungu, na kwa hivyo maneno ya Mungu tuyape heshima. Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili, Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili 11. Jina la wa kwanza ni Pisoni. Naongea juu ya mito ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambao kuna dhahabu. Kuna wale ambao walibahatika mahali mto huu unaitwa Pisoni umepitia, hao wanakamua dhahabu. Katika mito minne kuna mto huu unaitwa Pisoni. Nikirudi nyuma kidogo katika Mwanzo 2:10, ukatoka mto katikati ya Edeni na kuitilia bustani maji, na kukatokea hapo ukagawanyika ukawa vichwa vinne. Jina la mto wa kwanza ndiyo Pisoni, na ukaweza kubebana na dhahabu chungu chungu. Mstari wa 12, Mwanzo 2:12. Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedora na vitu somahamu, yaani vitu vya ajabu ajabu Uarabuni. Unapoona mambo haya usikasirike. Angalia wengine wakiishi manyumba ya kiajabu na lishe lao kuwa nzuri zaidi. Angalia wengine ili wapate chakula wanaoyapitia. Huyu mama haungemwambia akaishi maisha kama yale ya kifahari akatae. Huyu mama angepata mahali palipo na chakula kingi hangekataa. Buka hii kazi yote anaifanya apate lishe, wakati wengine wanajenga manyumba ya dhahabu dhahabu. Huyu mama anajaribu kufanya kibarua na si ajijengee nyumba, bali awe na mahali ambapo atapata lishe. Angalia nyumba ya dhahabu tupu, linganise na huyo mama anayejinyanyua na kijana wake wakaweze kufikia ajira. Biblia ya Mkristo inasema Mungu hawa wote aliwaweka sambamba, na hakuna anayefaa kujilaumu, maana wote ni mali yake. Na kwa kweli haya sijui kama kwamba utakubaliana na mimi, iko mapenzi ya Mungu katika kuishi. Angalia watu wote wanaaga dunia sawasawa. Hawa makaka wamepata mboga na wao kazi yao ni kuwindana na hawa wanyama wa pori, na kwa hivyo wanang'ang'ana wapate hawa nyani waweze kushiba. Naye mama anapiga mawe apate kushiba. Angalia huyo nyani Mungu alimuweka siku moja akasaidie kaka kama hawa. Unajua sio rahisi kumkamata huyu nyani, lakini Mungu huyo muumba kawa amewapea hawa makaka bidii na pia njia zote za kuweza kung'ang'ana na kufikia huyu nyani. Basi wanasema Mungu mbele, wakienda wakimshukuru, maana sio kawaida kuenda na kurudi na nyani. Nataka kuzungumza na msikizaji wangu na mtazamaji wangu nikisema kidogo unachokipata kishukuru unapoenenda kukitumia. Kuna wakati huyu kaka ama hawa kaka wanaweza amuka mvua iwazuilie kupata chochote, na hawa makaka kulisha jamii zao ni hadi watoke waende kule mwituni, na kwa hivyo kula kwao ni kuwinda. Na kwa hivyo langu kile umebahatika nacho tosereka nacho. Watu wote huaga dunia sawa sawa.
Hakuna mwenye kufa kifo cha utajiri na hakuna anayekufa kifo cha umaskini. Hakuna anayekufa kifo cha mali na hakuna anayekufa kifo cha umaskini. Watu wote wanafariki dunia. Ukimwangalia huyo kaka amefurika furaha, akimshukuru Muumba kwa sababu ukiangalia vyema kujua hatukuumbwa kama tumetosana. Huyu mama anazunguka kwa magari akiomba lishe. Ukiangalia katikati ya masoko, huyo mama mnyonge na muhitaji. Uniruhusu nikulinganishie na maisha haya. Angalia huyo mama na wanaotembelea magari kama haya, magari ya kifahari fahari. Wote Mungu akawaumba na wote akaona ni sababa. Hakuna yule ambaye hajaumbwa na Mungu. Hawa wote, kila mtu anasema Muumba ndiye Mungu wake. Muumba ndiye alifanya vyote, na kwa hivyo Mungu ndiye vyote. Ukienda kuhitimiza, nataka tusome nawe kitabu cha Mkristo Isaya lango la 44 mstari wa 28. Isaya 44 verse 28. Nimwambiaye Koresi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu. Nataka unisikize, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu litajengwa, na msingi wako utawekwa. Basi ni kama hivyo nilikuwa natamani ujue ya kwamba tunaishi kwa mapenzi ya nani. Wimbo ulio bora katika mlango wa 7:6, wimbo ulio bora mlango wa 7:6, Biblia ya Mkristo, jinsi alivyo mazuri yaliyo matamu mapenzi katika sore hiyo. Ni pole nimeteuka kidogo, unisamehe. Basi Isaya 48 ni utelezi wa kompyuta. Isaya 48 verse 14, kusanyikeni inyi nyote mkasikie ni nani miongoni mwao aliyehubiri haya. Nataka usikize kwa makini, aliyehubiri haya. Bwana amempenda, atatimiza mapenzi yake juu ya Babeli, na mkono wake utakuwa juu ya Wakaldayo. Hii yote tunataka kusema mapenzi ya Mungu. Hakuna mtu anayefanya kwa mapenzi yake, maana Mungu ni muumba na sawasawa ni muumbua. Andiko tena Isaya 55:11, Biblia ya Mkristo, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililotuma kufanya. Mtazamaji na msikilizaji, tafakari na ufikiri. Maisha mabaya, Mungu ni yeye yule. Maisha ya kifahari, Mungu ni yeye yule. Maisha ya utajiri, Mungu ni yeye yule. Maisha ya mahangaiko, Mungu ni yeye yule. Na busara na la maana ni kukubali sisi ni viumbe wa Mungu. Wewe umebahatika na vyote, usikasahau siku itakuja na utatoka pasipo chochote. Langu ni vizuri tumshukuru Maulana. Wewe maskini, umaskini utauacha hapa duniani. Uwe na sababu ya kumshukuru Mungu, umaskini usikuzuilie kumshukuru. Wewe tajiri, usisahau kumshukuru Mungu. Tulikuja bure bure na dunia tutaitoka bure bure. Subscribe ndio ombi langu, bali kusubscribe kwa sababu ya the next video. Subscribe ninakuletea the next video.
Ningekuomba ulike, usare na ucomment. Bali na haya yote, nataka kutangazia wale wametuwezesha kabisa kufikia mitandao kulingana na vile teknoloji ilivyo. Iko kampuni ambayo ni ya kiulimwengu. Kampuni imebeba ulimwengu mzima na iko pale ikusaidie. Kampuni imefanya wengi waweze kuwa na uwezo wa kufikia mitandao. Yaani kampuni iliyo na uwezo wa kufanya utambe, kufanya biashara zako katika upande wa mitandao, kufanya vipindi vyako na kusaidia kuwekeza katika mambo ya websites na katika njia nyingi za kujiendeleza. Maisha yanaweza badilika kupitia pia kampuni hii. Wewe Mungu amejalia na uwezo wa kutamba mbele. Cybersoft ndio jina lake. Cybersoft Innovative Technology Solution for Government and Business. Your trusted partner angle, resort driven solutions, wide range of business solutions, technology consulting, website, mobile developing. Na kwa hivyo wanajiita tena Cybersoft. Ungana na wao usonge mbele kimtandao. Unaweza wasiliana na wao kupitia Ugongo Cybersoft, Gongo Cybersoft. Waambie unalolitaka, watakusaidia. Wamesaidia ulimwengu mzima. Wasiliana na wao uweze kusimama vizuri katika mambo yako yote kupitia internet. Kwa hivyo watafute, watakupa mwelekeo kamili. Karibu sana, naomba like, naomba usubscribe. Hadi next video. Niye wako OYBN Breaking.